Luka sura ya 24 mstari wa 49 tu ndio tutakaosoma leo, na mengine machache tutakayoenda kupita kwenye maandiko mengine yatatusaidia kukamilisha ujumbe wetu wa leo. Biblia inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Ujumbe andika uwezo utokao juu. Uwezo utokao juu. Uwezo utokao juu. Uwezo utokao juu. Tunaposoma hii Injili ya Luka, kama umekuwa mfuatiliaji wa Injili hii na pia umekuwa mfuatiliaji wa kitabu cha Matendo ya Mitume, utagundua kwamba kitabu hiki cha Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume, utagundua kwamba yuko mtu mmoja ambaye Mungu anamtumia kwa lengo maalum kufikisha ujumbe wa Bwana Yesu kwa mtu maalum. Lakini huo ujumbe ambao anaufikisha kwa mtu maalum unakuwa ni maalum hata kwetu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Injili ya Luka utaona huyu mtumishi wa Bwana ambaye ni Daktari Luka anaandika kwa Teofilo. Kwa Teofilo. Ukisoma mstari kutoka mstari kwanza ukianza utaona anaendelea kumweleza huyu mtukufu Teofilo. Na unapokuja kwenye Matendo ya Mitume anarejea tena kwamba yale niliyokuambia mtume mtukufu Teofilo kwenye ile Injili ya Luka si kwamba yameisha, maana katika Injili ya Luka anamfafanua Yesu, anamueleza Yesu. Kwa hiyo mataifa Teofilo ajue uweza na nguvu zake ambavyo alikuwa anaishi katika ulimwengu. Lakini anapoenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema yule Yesu aliyepaa si kwamba kazi yake imeisha, bado inaendelea kufanyika kupitia mitume wake kwa uweza wa Roho Mtakatifu, wanaendelea kufanya na kumuinua Yesu yule yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapoingia kwenye haya maandiko ambayo leo tumeyasoma, tunaona ya kwamba ni maneno ya mwisho ambayo Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Anawapa jambo la muhimu ambalo linaweza kuwasaidia baada ya yeye kuondoka. Maana ujue ya kwamba Yesu Kristo ameketi nao wanafunzi wake kwa kitambo kifupi, sasa anaondoka, anataka aende juu mbinguni, lakini anawaambia siwaachi hivi hivi, kuna ahadi ya Baba inakuja juu yenu. Lakini hiyo ahadi ili iwajie, anasema basi mkae hapa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaposoma Injili ya Luka, ninaipenda kwa sababu ni injili ambayo ina mitajo juu ya Roho Mtakatifu, yaani inatamka juu ya Roho Mtakatifu tena na tena. Kwenye haya maandiko tuliyosoma anatamka kwa maneno mawili, anasema ahadi ya Baba, lakini anazungumza uwezo utokao juu. Haya yote yanawakilisha au yanaeleza habari za yule yule Roho Mtakatifu. Lakini ukisoma Luka sura ya kwanza mstari wa 15 utaona Roho Mtakatifu anatajwa. Lakini ukiendelea tena sura ile ya mstari wa 41, sura hiyo Roho Mtakatifu anatajwa. Mstari wa 67 Roho Mtakatifu anatajwa. Ukienda sura ya pili utaona tena kuanzia mstari wa 25, 26, 27 Roho Mtakatifu anatajwa. Ukienda sura ya 4 hivyo hivyo utaona Roho Mtakatifu anatajwa. Ukiingia sura ya 10 Roho Mtakatifu anatajwa, 12 na kadhalika. Kila maeneo karibu mengi ya Injili ya Luka inaeleza ina mitajo juu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivi unaweza ukaona katika Injili hii ambayo tunakwenda kujifunza habari zake leo kwamba kuna jambo la muhimu sana ambalo mtumishi wa Bwana Luka anajaribu kulieleza katikati ya watu wake, la muhimu sana kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na hapa anawaambia kwamba mkae msubiri ahadi. Kwa nini anasema ahadi? Kama umekuwa msomaji wa neno utaona kwenye kitabu cha Yoeli sura ya pili, ambapo hajasome sura ya pili mstari 28. Mungu anaahidi kumimina Roho wake Kwa watoto wake wa kike na wa kiume. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii Yoeli anatabiri haya muda mrefu umepita. Sasa Yesu anapokuja anarudia, anasema nitawaletea ahadi ya Baba, ahadi ambayo Baba aliahidi ya kutupatia Roho Mtakatifu, hiyo nitawaletea. Na kimsingi unaposoma katika maandiko utaona anayehusika kutubatiza au kutuunganisha na kutupeleka kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Halafu pia utaona ya kwamba sio hivi tu, utaona hata katika wakati wake wa mwisho wa kuondoka duniani, Yesu anaomba maombi, anasema nami namuomba Baba awaletee msaidizi mwingine, yani Roho Mtakatifu. Maombi anatuombea tupate ahadi ya Baba au tupate uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani anapozungumza uwezo utokao juu, anazungumza juu ya Roho Mtakatifu. Maana kuna uwezo ambao duniani upo, lakini huo uwezo wa kidunia una mipaka. Lakini tunapozungumzia juu ya uwezo utokao juu ambao ni wa Roho Mtakatifu, huu ni uwezo wa ajabu unaopita uwezo wa kila aina ambao unaufahamu, na ni nguvu inayozidi kila nguvu unayofahamu katika dunia hii. Maana kuna nguvu zingine kwenye dunia zina mipaka ya kutenda mambo yake, lakini hii nguvu ya ajabu inayosababishwa na Roho Mtakatifu haina mipaka ya kuzuia isifanye kazi. Inaweza kufanya kazi gizani, inaweza kufanya kazi nuruni, inaweza kufanya kazi pahali pagumu paliposhindikana, yenyewe ina uwezo wa kufanya na mambo yakatokea. Haleluya! Na ndio maana nataka nikwambie mpendwa, hata kama uko mahali popote ambapo panaonekana ni pagumu, hapawezekani, panatisha, pana mambo ya ajabu, usitetemeke, kwa sababu kama una Roho Mtakatifu, tambua unao uwezo utokao juu unaoweza kuangusha na kubomoa kila kiambaza, na wewe ukapita kwa ushindi na ukawa salama na mambo yakatokea. Haleluya! Wala usiogope, wala usiogope. Haleluya! Kwa hiyo Yesu anazungumza na wanafunzi kwamba mkae Yerusalemu hata mvikwe uwezo utokao juu. Na nashukuru anatumia Kiswahili cha kawaida, hata mvikwe. Ni kama vazi. Haleluya! Ni kama vazi ambalo unalimiliki, na Roho Mtakatifu naye anashuka ndani yetu na anakaa kwetu, tunakaa naye, tunaketi naye, tunatenda kazi naye, wakati wote anakuwa nasi. Haleluya! Sasa nikawa najiuliza swali, kwa nini Yesu awaambie wanafunzi wakae Yerusalemu hata wavikwe uwezo utokao juu? Kwa nini awaambie wakae Yerusalemu hata wavikwe uwezo utokao juu? Maana wewe najua ni msomaji wa Biblia, utakumbuka kabla yake amewapa agizo kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na anapoondoka harudii lile agizo kuu kwamba nendeni mkafanye wanafunzi wangu kuwa mataifa kuwa wanafunzi wangu, harudii, lakini anawaambia sasa mkae kwanza hapa mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Maana yake ni nini? Yesu anajaribu kuona ya kwamba hawa watu walionipokea, hawa watu walioniamini, nimewapa kazi ya kufanya, lakini hawataweza kuifanya kazi kwa ufanisi kama hawana nguvu ya kuwawezesha. Haleluya! Hawatafanya kwa ufanisi kama hawana nguvu ya kuwawezesha. Na hapo ndipo anaposema kaeni Yerusalemu, na mkishakaa hapa kuna ahadi ya Baba itawajia, ile nguvu ya Bwana, yule Roho Mtakatifu ambaye ni wa muhimu kwa ajili ya maisha yenu, atashuka kwenu. Halafu hapo mnaweza mkachomoka kama risasi mkaenda, maana hiyo nguvu itawasaidia kupenya na kutenda mambo yanayoshangaza.
Chelewesha. Ukinena kwa maigizo utanena, lakini kazi hazitafanyika. Na ndio maana usishangae kumuona yoyote anayenena halafu hana kazi. Ujue ya kwamba huyu anayenena halafu hana kazi hajanena kwa uweza utokao juu. Mkristo anayenena kwa uweza utokao juu amejaa nguvu ya Mungu ndani yake, hataishia kunena. Lazima kuna namna ya kazi tutakazoziona zinafanyika za kimungu kwenye maisha yake. Jina la Yesu libarikiwe. Huwezi kuniambia una nguvu ya Mungu halafu maombi yanakuwa sumu. Huwezi kuniambia una nguvu za Mungu halafu kuambia watu juu ya Yesu kunakuwa sumu. Huwezi kuniambia una nguvu za Mungu wenzako wanakemea mapepo unapiga stori chini ya mwembe. Utakuwa na nguvu ya namna gani? Maana yake inachekesha. Kazi tulizo nazo zinadai lazima tuwe na Roho Mtakatifu. Sasa ni kazi gani tulizo nazo? Tuna kazi ya Injili moja. Tuna kazi ya Injili. Na hapa sizungumzii karama ya uinjilisti. Nazungumzia kazi ya Injili. Na Injili tafsiri nyepesi ni kwamba unazungumza na mtu, unamweleza mtu habari njema, lakini lengo lako unataka apatane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Apatane na nani? Na Mungu. Na hili ni jukumu la kila mtu aliyeokoka. Sasa wainjilisti wao ni kama wamepata portion namba 2. Kuna ile kazi ya wote ya kuambia watu habari njema, lakini yeye pia ameongezewa. Nikwambie, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuingia kwa mtu na ana uwezo wa kutoka. Yaani unaweza kumpokea akakaa na wewe, usipokwenda sawa sawa na jinsi anavyotaka anakuacha. Utabaki na mdundo uliouzoea wa Roho Mtakatifu kunena, yeye ameshaondoka. Na hapo utabaki na hiyo tuni, utanena, kazi hazitakuwepo. Hujawahi kuona, hujawahi kupata ushuhuda mtu anabubujika kwenye nyumba ya Mungu, unafika nyumbani kwenye ndoa hakunogi, patashika. Hausema hivi ni yule yule aliyekuwa anabubujika kanisani au mwingine? Huwezi kuwa na nguvu ya Bwana ndani halafu maisha yako ya kawaida yakawa yanaenda zigzag. Hapana. Roho akikaa ndani lazima anakupa shauku ya kutembea kwenye uelekeo unaompendeza Mungu. Sasa kazi ya Injili inadai lazima tuwe na nguvu. Nimesema hapo mwanzo, Yesu aliagiza enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Huwezi kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi kwa mbwembwe, haiwezekani. Kwa mbwembwe. Na naposema mbwembwe simaanishi unaongea habari zako za kutunga. Unaweza ukasoma Biblia ukamwambia mtu habari za Yesu, lakini kama una nguvu utakuwa unapeleka habari za magazetini. Sio yale tunayozungumza, ni ile nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno tunapolinena, kama tuna nguvu za Roho Mtakatifu, linakuwa na uwezo wa ajabu wa kubadilisha. Jina la Yesu libarikiwe. Sio yale tunayozungumza, ni ile nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno tunapolinena, kama tuna nguvu za Roho Mtakatifu, linakuwa na uwezo wa ajabu wa kubadilisha. Jina la Yesu libarikiwe. Mtumishi mmoja aliniambia kitu kimoja cha maana sana. Akasema hivi, neno la mtu aliyeokoka na amejaa nguvu za Mungu analolitoa kinywani mwake lina nguvu sawa sawa, yani lina nguvu ile ile sawa sawa na neno ambalo Mungu analitoa kinywani mwake. Biblia si ndio neno ambalo Mungu amelitoa kwa ajili yetu? Vile Mungu anavyotamka lile neno lake, na wewe uliyeokoka una nguvu za Mungu, utakapotamka lina nguvu ile ile. Jina Yesu barikiwe. Sasa Injili ambayo tumepewa kuitangaza inadai lazima tuwe na Roho Mtakatifu, maana hatuwezi peke yetu. Lakini ukiondoa tu swala la Injili, sisi tuna kazi ya kufanya ibada, sisi tunamwabudu Mungu. Ibada ni utumishi wetu kwa Bwana. Ibada ni sisi tunamtumikia Mungu wetu. Nataka nikwambie, Fulani leo amelia, amelia kweli, machozi yanamwagika mpaka koti linaloa. Wewe mpaka kuona koti linaloa ulikuwa wapi wakati huo? Yaani unachungulia mpaka mwenzako koti limeloa anabubujika, wewe ulikuwa wapi wakati huo? Sasa ili mtu azame kwenye vilindi vya kuabudu, azame kwenye kumwabudu Bwana, ambaye anaweza kutusaidia kuabudu katika viwango vinavyotakikana ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba saa ipo na saa inakuja ambapo waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kuabudu katika roho ni zao la kuwa na uwezo utokao juu. Kama una Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, unaweza ukaingia kwenye ibada, siku zinapita wala hufurahii ibada, unaona tu mateso. Unaingia uone mateso, unaona muda unapita, muda unapita, mbona unapita tu, unapita tu, wenzako wanaogelea, wanaogelea, wewe unaona kuna ukame, kwa sababu uwezo utokao juu haupo.